Mtazamaji popote pale ulipo Tanzania, hata nje mpaka Tanzania. Leo ni Jumapili ambapo nimepata fursa ya kukutana na mtumishi wa Mungu. Atajitambulisha mengi sana. Usisahau mimi naitwa Ruben, lakini pia kama hujasubscribe YouTube channel yetu, hapo chini kuna alama nyekundu, unaweza kusubscribe, lakini pia ukashare, ukalike na kucomment chochote kile ambacho utaenda kujifunza kwa yale ambayo unaenda kuwasikiliza. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu, atakuwa na cha kuzungumza kuhusiana na wewe mtazamaji. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwanza nikushukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumeipata. Kwanza niseme nimekuwa na mzigo sana na maisha ya vijana wengi, kwa sababu kila nilikopita kwa ajili ya huduma niliona wakipitia katika hali ya utumwa, wanaishi maisha ambayo yamefungwa, maisha ambayo kwa kweli yamewekewa mipaka. Na mipaka hiyo sio kingine, ni mipaka ambayo adui shetani ameweza kuwawekea ili wasifikie hatima yao, na hasa kwenye eneo la mahusiano. Lakini si hivyo tu, kuna eneo pia la malezi. Eneo la malezi pia limewatesa vijana wengi, kwa sababu ni hali ambayo watoka kwa wazazi wao wamekuwa nayo. Kwa hiyo wakaingia kwenye maisha ya ujana, hiyo hali ikiwatesa kutokana na malezi, namna wazazi walivyo invest yale malezi. Sasa kwa maana hiyo, kijana anapokuwa anajikuta kwamba mambo yanamlemea, kumbe chanzo ni yale malezi, labda alidekezwa, tunaita malezi deko. Kwa maana hiyo unakuta mambo mengi yanamwendea vibaya. Lakini sio tu hivyo, mengine anaumizwa kupitia mahusiano, namna ambavyo anaanzisha mahusiano na anavyotembea ndani ya mahusiano. Kwa hiyo unakuta anaweza pia akaumizwa. Sasa hii ikanisukuma kuandaa somo linaloitwa Kijana Majeruhi. Na hili somo limetokea kwa baraka kwa vijana wengi na wamelipokea kwa moyo mkubwa sana, na hata maeneo mengi ambayo tulipokuwa tukifanya huduma za maombezi na counseling, Roho Mtakatifu alijidhihirisha, vifungo viliwaachia vijana wengi, na kwa kweli imekuwa ni nguvu kubwa ya vijana. Na mimi niseme tu kwamba kwa watu wote ambao wanafuatilia mkanda huu na klipu hii kwa ujumla, watambue kwamba somo hili ni uponyaji wa mioyo ya vijana, na hasa vijana ambao watakuwa wanafuatilia watambue kwamba huu ni uponyaji wa maisha yao ya sasa na ya baadaye pia, lakini pia wao wenyewe itakuwa imewasaidia namna gani kulea hata uzao wao pindi watakapoingia ndani ya ndoa, namna ya kuwasaidia vijana wao. Kwa maana hiyo wao wenyewe watakuwa wamesaidiwa, wameponywa, lakini pia na safari yao ya maisha ndani ya ndoa na kuzaa watoto na kadhalika na kulea itakuwa pia imewasaidia wao.
Kwa vijana ambao hawapendi mafundisho, unaweza ukawa na neno gani?
Bado limekuwa ni tatizo kubwa, lakini Bwana Ruben tu nikwambie kwamba kwanza kutokupenda mafundisho inawezekana pia ni spirit ambayo ipo, ambayo mtu amekuwa nayo, ameokoka. Mshirika wa mazoea kanisani, kwamba huwa anaingia kanisani na kutoka, na hii watu wengi sio kwa vijana tu. Kwa hiyo hii ni tatizo kubwa, naweza nikaita janga la kitaifa la kwanza. Lakini la pili ni mfumo labda pengine wa makanisa yetu, namna ambavyo tunaweza kulea vijana wakakua tangu wakiwa watoto wadogo wakawa vijana wakakua. Lazima tujitahidi kuwekeza sana wanapokuwa kwenye eneo la utoto, na hata vijana tuwasimamie vizuri kama viongozi wa kanisa na kuwa karibu nao. Tendo hilo linaweza likawasukuma sana vijana kupenda kujifunza mambo ya Mungu kuliko kuwa mbali tukawaachia wenyewe. Lakini pia niseme kwamba ni wajibu wa wazazi pia kuweza kuhamasisha vijana wao kila ambacho kiko ndani ya imani yao. Kwa mfano, unapomuona Timotheo katika Biblia, Timotheo amerithishwa imani. Kwanza ilikuwa kwa mzazi wake, pia na bibi yake. Yeye alilelewa na bibi, mtoto wa bibi wanamuita. Lakini wazazi pia walihusika sana kutengeneza maisha ya Timotheo mpaka akawa mtumishi na akapenda kujifunza mambo ya kiroho chini ya Mtume Paulo. Kwa hiyo unakuta kilichomsukuma Timotheo kujifunza chini ya Paulo ni kwa sababu alikuwa amerithishwa imani na wazazi wake walivyomlea vizuri. Kwa hiyo bado familia ina wajibu wa kuweza kuinvest malezi yale ambayo wao wanayapata kiroho kwa watoto wao vile.
Nakushukuru sana na Mungu akubariki.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.